Mchongo gani tena?
Ah bana. Unalijua lile bangaro pale Skaniva? Ile nyumba yetu ile sasa.
Sawa.
Ah, iko sokoni.
Nyumba yenu inauzwa?
Eh.
Sasa ulikuwa wapi uleta huo mchongo mapema?
Si ndio, yani nimekutafuta mno sikupati. Kwenye simu upatikani, yani imekuwa nikawa sasa ni kama kuku natafuta huku huku na yani inaishia hivyo.
Sasa ile nyumba lazima unipeleke niione.
Ah, hilo halina shaka.
Unionyeshe mitaa.
Halina shaka, twende.
Basi sawa, umemaliza.
Twende we twende.
Mama Angel kaenda wapi?
Ametoka tu sasa hivi, yani sasa hivi.
Ah, kumbe nimechelewa.
Yaani wewe umechelewa kidogo tu, ila atarudi muda si mrefu, hajaenda mbali hata hivyo.
Mm. Mm.
Unajua tena mambo yake ya utafutaji na yeye.
Mm.
Lazima hangaike hangaike na yeye apate chochote.
Mama, mwenzio ninaumbea.
Nini?
Ndugu yangu, yani naumbea unaniwasha. Hebu ngoja kwanza niweke hapa mkoba.
Jamani we mtoto wewe.
Nikusimulie ndugu yangu.
Hata kufika ulikokuwa unaenda tena umerudi na umbea.
Sijafika, imenibidi tu nigeuze.
Shoga yangu na wewe ulikuwa wapi?
Jamani, umbea unaniwasha. Acha niwaambie basi kabla. Sasa ndugu yangu.
Kuna nini?
Hivi unajua Anas amekufa juzi juzi jamani, hapa hajamaliza hata wiki mbili.
Ndio, kuna nini kwani?
Kakake huyu ni mchua jamani. Nimeona madalali kwa macho yangu.
Naona nyumba umeshapaona.
Ndio nimepaona.
Mazingira umepaona sasa. Sasa ni wewe sasa na mpunga wako.
Sasa mimi nikukatishe kidogo. Na ndugu yangu mmoja, yani kama ndugu, alikuwa anaulizia nyumba ya kununua.
Sawa kabisa. Ah, hapo tayari mimi najua tayari kabisa kwa sababu nakuamini.
Huo mchongo nishautafuta sana.
Hey.
Yaani kwa hiyo ili ondoa shaka, tuenda kumaliza na kutafuta.
Sawa sawa. Hamna shida. Basi twende.
Haina shida.
Haya sawa.
Na wapi?
Hapo kwao jamani.
Unasemaje?
Jamani huyu kaka ni mchua jamani huyu. Au ndo amemuua mdogo wake?
Wewe ndio utakuja kutuletea shida jamani. Una uhakika?
Jamani, nimeona kwa macho yangu mwenyewe.
Mtoto kuongea mambo ya watu wewe.
Umewaona kweli?
Tena walikuwa hawa. Tena mwenyewe mfupi kidogo.
Wameshaondoka. Wako wapi?
Sijui tena labda njoo muangalie. Jamani. Wametoka, walikuwa hapa.
Ah, sasa ndugu yangu.
Hebu kwanza. Mbona muda unaenda?
Ah, muda huu wewe unaona jua bado.
Na mbona hawafiki sasa?
Eh?
Mpaka sasa hivi hawafiki.
Sasa hivi tu anafika. Mimi jamaa si amenipigia simu sasa hivi tu.
Ah.
Yaani hapa ni sherehe. Unawaza nini jamangu?
Hapa nitakula shilingi ngapi lakini?
Ah, tunanunua kagari mwanangu yani.
Ngoja tusubiri bwana.
Tunaelewa mwanangu.
Ngoja tusubiri. Sijui ndo hao.
Wewe tulia. Wazee wamefika mwanangu.
Wafika hao bwana.
Ah, bwana mkubwa huyo.
Habari. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema bwana.
Bwana habari.
Ah, bwana tajiri.
Safi.
Karibu bwana.
Kwema.
Na tajiri.
Kwema kabisa.
Asante bwana.
Karibuni.
Vipi tajiri?
Nashukuru bwana.
Sasa watu wenyewe ndio hao mwanangu.
Naona mpo.
Ndo hao.
Naona mpo. Sasa nahisi tuongee kidogo.
Sawa, njoo ndugu yangu. Njoo, hela zimekuja. Unazubazubaa nini?
Tajiri mwenyewe ndio huyu.
Sawa sawa.
Uliyemuona.
Hela zipo. Hela zipo.
Ndo tajiri.
Ondoa shaka. Ondoa shaka. Namkubali.
Kweli au tumepigwa?
Sikiliza, nyinyi mnataka shilingi ngapi hii nyumba?
Mimi si nilikwambia toka siku ile rafiki yangu.
Milioni 50 hampunguzi?
Ah, sasa nyumba yenyewe unaona kitu kipya kipira kabisa hiki jamaa wangu, afu tena bado naona kanyaga kanyaga nini sasa?
Sasa mimi niwaambie kitu sawa? Nyinyi msiongee, niachie mimi.
Sawa sawa.
Mimi naenda kuongea naye, sawa? Nyie jadilieni.
Kila 50 mezani. Sisi tunajalia lakini wewe 50,
Mezani.
Kwa hiyo mimi hakuna cha juu.
Tutajua wenyewe, nenda kaongea naye.
Wewe utamaliza huko huko.
Ongea.
Hamna shida.
Nyumba yenyewe ndio hii kama ulivyoiona. Sasa sijajua wewe mwenyewe binafsi unasemaje.
Mimi sina shida. Nyumba nimeshaiona, mazingira nimeyapenda, mimi sina tatizo.
Sawa.
Mimi natoa pesa, waambie mimi natoa pesa.
Haina shida. Sawa.
Wewe ongea nao.
Haina shida. Sawa. Sasa amesema anatoa hela.
Na sisi halina shaka.
Anatoa?
Sisi tunasubiri mpunga kibunda. Wewe unachelewa bana. Fanya haraka.
Basi sawa. Tunawaingizia hela akaunti. Si akaunti yako?
Chapu, namba si nikupa namba jana?
Namba ninayo. Tunaingiza hela akaunti.
Kila kitu.
Milioni 50 mlizosema.
Sawa.
Kwa hiyo hii mambo mengine tusijuane.
Hamna shida.
Tumemaliza.
Hamna no.
Sawa ndugu yangu.
Fanya hivyo.
Ah, sasa hivi.
Mimi nawajua nyinyi madalali akili zetu. Tuma kwanza.
Hatuna mbambamba. Hatuna mbambamba. Tunatuma, hatuna mbambamba.
Ile.
Sawa. Sasa wawekee hela akaunti. Wawekee hela akaunti tumalize mchezo.
Hilo ndio swala la msingi haswa. Sawa.
Sawa.
Kwa nini uliniua? Kwa nini uliniua? Na kwa nini uliuza nyumba?
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba siyo nyumba. Wewe mgeni. Wewe. Wewe dada wewe, nimekuona ni dada wewe. Nyumba gani maskini wewe? Sijui. Wewe. Ndio majini hii. Nakuja uniue. Wewe. Uko wapi? Uko hapa hapa, nyumba gani niweje? Hapa ni nyumba nzuri. Wageni hawajulikani wameenda wapi. Wewe mgeni umeondoka? Ah, mimi hamniwezi. Huu mtaa hamniwezi. Meatimba. Kama mama kujidanganya kwamba mimi naweza mkanitoa. Mimi ndio mgeni, hamniwezi. Hamniwezi. Jitokeze nikuone, jitokeze.
Katika maisha ya sasa naona au huyu mtoto katoroka mbinguni au wapi? Dada, habari yako?
Nzuri.
Unafanya nini mazingira haya?
Napumzika.
Mtoto umeumbika wewe. Yaani mpaka unasikia moyo wangu yani hujatulia. Unaitwa nani?
Naitwa Ana. Karibu.
Oh, jina zuri sana. Sana bwana. Mimi nimekupenda ghafla. Yaani nilipokuona tu nahisi kama nikiwa na wewe najisikia mwenye furaha, mwenye amani moyoni.
Oh, kuwa na amani.
Yeah.
Kuwa na amani.
Ana, nakupenda. Nakupenda sana. Naomba basi unipe angalau muda kidogo tuwe wote katika haya maisha, na mimi nitaenjoy. Ni mzuri huyu.
Unasema kweli?
Namaanisha safi kutoka moyoni mwangu. Nakuhitaji. Naomba tuanzishe mahusiano. Kwa sababu mimi naishi kijiji cha pili pale chini, sio mbali sana. Na mimi ipo siku nitakupeleka utapaona nyumbani, na wewe unipeleke nyumbani kwenu nipaone. Eh? Ana. Haona niambiaje Ana?
Sawa, ila
Umekubali?
sawa.
Alhamdulillah. Asante Mungu. Kwa hiyo Ana, nitakuonaje labda?
Mimi nipo.
Kwa hiyo nikikuhitaji nije hapa?
Ndo mazingira yenyewe.
Basi sawa. Mimi nitakuja jioni, sawa? Nitakuja jioni, naomba tuonane basi tukutane hapa. Kwenye mida ya jioni jioni kwenye saa 11 hivi nitakuja.
Sawa.
Sawa Ana? Kuletea zawadi gani?
Nashukuru.
Sawa. Nashukuru Ana. Asante. I love you.
Sawa bwana. Yaani mimi kitu ambacho nikawa najiuliza. Hao mliniuzia nyumba yenye maruani maruani hivi au
Una maana gani?
mimi naamini pale kuna uchawi.
Chao.
Eh? Kwa sababu mimi nilikuwa nafua sawa, yani ile nimaliza. Naelekea tu kumaliza. Mtoto ndani. Nafikiria nini? Naingia mpaka ndani. Sawa sawa. Anaingia ndani, mimi nilienda kumuita. Naingia ndani, sikuone mtu. Natoka nje kuangalia labda pembe zote kutakuwepo na mtu. Sikuona mtu. Mimi nikishangaa
Yeah.
na mlango ulikuwa, yani mlango wa nyumba umefungwa. Mlango ni mmoja alioingilia. Mimi nikaingia ndani. Huwezi amini, pande zote mpaka uvunguni sikumuona kwa macho yangu.
Umekaribishwa. Umekaribishwa ndugu yangu. Majirani tunajua michezo vya hapa. Hamna kitu chochote, ni hofu.
Ana ushungi, ndio, na visketi hivi la kijani mweupe mweupe. Aliingia kuingia mle ndani mpaka kila kona sikumuona kabisa.
Hebu jaribu mguu wako.
Yeah.
Usio unakimbilia uchawi ndugu yangu.
Wenda wapo wananijaribu, si ndio?
Ndio unakujaribu. Hamna kitu, hofu yako bwana. Vipi vipi ndugu yangu umekwaje?
Inatisha bwana.
Ah, kawaida. Haya bwana.
Basi sawa.
Haya.
Au kajamaa kamenikamatisha. Yaani nyumba hata wiki moja. Moja haijaisha.
Nilikwambiaje? Ndani ya siku 3 umesharudisha nyumba yetu. Naona unakaidi masharti. Sasa na kufanya kichaa. Na hiyo ndio adhabu yako.
Ana, habari yako?
Nzuri.
Nakuona uko hapa.
Karibu.
Asante. Hivi unaishi wapi?
Naishi hapa.
Unaishi hapa? Sawa. Lakini naona hapa hakuna mazingira ya kuishi.
Mimi naishi hapa tu.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa naombi kwako. Unajua toka siku ile nilikukuta kule ukaniambia unaishi pale, leo hii unaishi hapa. Kwa nini usinipeleke hata nyumbani kwenu nikapafahamu?
Nitakupeleka.
Nyumbani. Nitafurahi sana. Na mimi na mpango huo nije nikupeleke ninapoishi. Tuwe tunatembeleana.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi sio mkaaji. Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu hapo. Nahisi kama nikirudi nikakukuta. Sasa tukaongea zaidi.
Mimi bado nipo napunga upepo. Wewe nenda tu.
Sawa.
Haya, karibu tena.
I love you. Bwana Mtelele. Bwana Mtelele. Bwana Mtelele.
Oh!
Vipi? Mtelele.
Oh! Nani?
Firigogo hapa.
Ukweli? Wewe ni firigogo kweli?
Mimi dalali. Njoo basi tuongee kidogo. Mbona umejificha kulikoni? Oya.
Bwana bwana bwana.
Kulikoni?
Ni wewe?
Ni mimi. Kwani kuna nini? Njoo basi ndugu yangu, kuna nini kwani? Shi. Kuna shida gani?
Hamna bwana.
Kulikoni ndugu yangu, mbona unajificha? Kuna nini?
Hamna bwana. Yaani nikipiga mahesabu. Nimepigwa bwana. Hii nyumba sio. Tulikuwa tunasema kwamba majirani wananijaribu mimi majirani. Hawanijaribu majirani. Hii nyumba sio bwana. Hii nyumba sio.
Sasa hii nyumba sioje sasa? Sioje sasa? Kuna nini?
Viboko mimi. Viboko napigwa viboko. Yaani muda mchache tu nilotoka hapo. Nimepigwa viboko na kuambia mpote mwili unawasha.
Unachapwa.
Usiku silali.
Wewe.
Mara nakuta nguo zangu zimefuliwa, zimeanikwa kwenye kamba. Nalala ndani, nasikia kuna mtu amelala chumba cha pili, nikimuita haitiki. Unaona? Lakini ni yule yule nayekwambia siku zote, yule yule mdada. Ana ushungi, ana ushungi, sawa.
Au huyo mdada yukoje? Au ulikuja naye kutoka huko mjini?
Sikiliza, sikiliza. Huyu mdada ana ushungi. Ana kigauni cha kijani na suruali nyeusi. Mweupe mweupe hivi eh.
Ushungi, kigauni cha kijani.
Nishamjua, yani nishamkalili kabisa, hata kama ni usiku wa manane mimi namjua. Ni huyo huyo.
Amevaa na sokisi chini, si ndio?
Nyeusi. Ndio anasababisha mimi silali kwenye hii nyumba. Au ni mtego wenu?
Sawa, sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Usiwe na jazba. Huyo dada unayemzungumzia nishakutana naye mazingira ya kati pale. Nakutana naye mazingira ya kati pale.
Nakutana naye? Yule sio mtu. Yule sio mtu.
Wewe si yule dada wanaishi kijiji cha pili pale?
Mimi nachota maji humu ndani nakuta amenywewa yote na niko mwenyewe.
Wewe nawe una mambo mengi.
Unaona?
Sikiliza sasa.
Nalala usiku nasikia upande wa pili kabisa kuna mtu analala. Na ndo kanipiga kabisa, amenipiga.
Nisikilize. Haya, nisikilize sasa. Nisikilize. Sasa huyo dada unayemzungumzia, inawezekana labda anakutisha na kupiga piga mikwara. Wewe sikiliza sasa, tufanye kitu kimoja. Mimi huyo dada nitamleta. Ninayemhofia mimi kama anaweza akawa yeye. Nitamleta, nitakuonesha kama ni yeye utaniambia. Ila mimi nitakuja naye. Sasa unaelewa?
Sasa fanya hivi. Wewe mlete.
Sawa.
Kama ni yeye nitakwambia ni yeye.
Sasa
Sawa? Mimi nitakwambia ni yeye.
hao ni wanakijiji tu wanakuzingua bwana.
Wewe mlete. Sawa?
Haina shida.
Wewe mlete.
Mimi namleta.
Hamna shida, wewe nenda.
Sawa, haina shida, mimi namleta.
Wewe mlete, mlete.
Punguza uoga bwana. Mkaribishe Mungu wako.
Hamna bwana, wewe mlete.
Haina shida.
Haya.
Yani mama. Yaani hizi nywele natamani sasa hivi unisuke hata mabutu mamangu nifumwete.
Wenyewe.
Usiuende huko ukanani.
Karibu.
Karibu.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu baba.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Za nyumbani hapa.
Salama, karibu.
Jamani, karibu ngoja kufuatia kiti.
Eti, hapana, usijisumbue.
Niletea kiti mgeni.
Hey,
Jamani, basi
Usijisumbue.
unasimama?
usikae.
Sikai. Napita kule sehemu naelekea upande wa chini huku.
Karibu.
Ni kweli.
Ndio.
Okay. Sasa mama, mimi ni jirani yenu. Ndio
Jirani yetu
Jirani wetu pa.
nimechukua nyumba ya hapa jirani.
hapa nyuma hii.
Hii hapo kwa kina
Hiyo ya kijani hiyo. Mimi ndio nimechukua. Hapo mwanzo tulikuwa tunaishi Dar es Salaam. Sina muda mrefu huku. Kwa nimebahatika kupata hilo eneo. Kwa sasa hivi naweza nikasema mmepata jirani.
Umeshahamia hapo?
Tayari.
Wewe ndio umetoka da?
Oh.
Aha, ni kweli.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Kwa hiyo angalau kidogo hata nikikosa chumvi, hata sabuni, nitakuwa nakimbilia hapa sasa.
Hamna shida.
Aya, usijali, karibu kaka.
Karibu tupo.
Nashukuru.
Aya.
Haya, karibu sana.
Okay, mimi sasa sitoka sana. Basi ngoja niendelee na safari.
Jamani, sasa jirani mgeni unakataa hata kukaa jamani, hata unywe maji.
Hapa ni nyumbani.
Karibu.
Hata siku nyingine nitakuja.
Aya, karibu.
Karibuni hata kwangu pia.
Aya, tutakuja. Asante jirani.
Nashukuru.
Haya, asante.
Aya.
Haya, karibu tena.
Haya. Haya, nashukuru.
Haya baba.
Sawa.
Umemwelewa huyu? Hao ndo amenunua ile nyumba ya kina Ana. Si amesema pale juu jamani mama.
Hivi huyu kijana jamani, ameuza nyumba.
Ameuza nyumba jamani, ati mtu ametoka Danda amechukua hii nyumba jamani.
Na hizo hela sasa amefanyia nini huyu mtoto jamani?
Sasa hiyo si mvuta bangi mama, unafikiri ataipeleka wapi? Ataenda kunywa kulewa kutwa mademu. Ni mwisho, ogopa.
Jamani, wanawake tuna shida, matumbo haya, matumbo haya jamani, tumbo zetu hizi.
Jamani, akamua shoga yangu kabisa.
Unasemaje mo? Nilikanyonga kale, nikanyonga. Mchezo.
Waidi. Hoa. Waidi.
Ila wacha nyumbani.
Hoa. Hoa, umekuwaje? Hoa. Umekuwa chizi? Nyumba za urithi. Hizo nyumba za urithi.
Wali.
Sasa hii tuliweka. Nyumba za urithi. Na utakoma. Wewe. Nizoee mbwa wewe. Wewe. Mjingani.
Nani?
Jirani.
Mambo.
Safi kwema.
Poa.
Nani kweli?
Angel.
Enjoy. Habari za nyumbani bwana.
Nzuri nzima.
Sijambo bwana, karibu.
Upo umetulia?
Mimi nimepumzika hapa.
Wacha we.
Ni kweli mama, jambo.
Safi kabisa, jambo, anakusalimia.
Ati.
Uonekani jirani.
Ni karibu lakini majukumu yamenitinga. Lakini naamini ipo siku.
Kwa kweli karibu tupo.
Asante bwana.
Twende
Kaka, habari?
Safi kwema?
Kwema, habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante.
Basi sawa, sisi tupo.
tukachota maji sasa.
Ipo siku, ipo siku.
Haya.
Sawa sawa.
Haya kaka.
Haya.
Haya.
Kwani wewe hofu yako ni nini? Mimi nilikwambia nakupeleka kwa rafiki yangu kabisa ukamfahamu shemeji yako.
Haya, twende bwana.
Usiwe na shida wala. Sasa ndo hapa sasa kwa shemeji yako ambapo unaona? Odi. Wenyewe.
Oh.
Njoo basi, unakaaje ndani?
Karibu.
Asante bwana.
Karibu sana.
Unakaa ndani sana.
Wakati mwingine bwana tulazimu kukaa ndani kama utumbo. Mambo vipi?
Safi, vipi?
Freshi.
Kwema?
Ah, naona umekuja na mgeni.
Eh bwana.
Mgeni karibu.
Shemeji yako huyu bwana.
Shemeji yangu eh?
Shemeji yako.
Karibu sana ise.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Shemeji yako bwana. Kabidi kidogo nije kumfahamu.
Namfahamu.
Tuishi hivyo.
Eti.
Maisha nataka hivyo.
Ah, jirani yangu bwana.
Jirani yako. Kwa sababu haishi mbali, si hapo hapo tu chini.
Hapo jirani. Hamjachelewa sana bombani?
Tumewahi tu.
Ah. I see.
Sasa ndio hivyo bwana. Mleta tambulisha, lakini naomba tuongee kidogo.
Sawa. Sio yeye bwana. Yaani yeye unaona anakuwa na ushungi, sawa? Sketi yake, sketi ndefu ndefu hivi ya kijani, suruali nyeusi na suti No.
Kwa hiyo ndio huyo ambaye
Sio yeye. Huyu si mtoto wa mama Angel hapo.
sasa sikiliza, sio mwenyewe vipi?
Sio yeye. Sio yeye.
Sasa sema ana ushungi kweli. Sasa ndio huyo ambaye nimemleta kwao. Nakubali.
Kwa hiyo mganga tena.
Sasa utafanyeje? Kama wewe mwenyewe kusali usali. Hapa inabidi twende kwa mganga. Haya mambo ni ya kibinadamu, sasa malizike kibinadamu.
Unamwamini atatusaidia au ndo wale wa kutupiga hela?
Ondoa shaka bosi, ondoa shaka.
Ah, mimi sikatai. Kama ataweza kutusaidia, mimi sina shida.
Ah, wewe hilo ondoa shaka.
Sawa?
Nakupeleka.
Sina shida. Sasa si lazima umpeleke kwanza.
Huyu naenda naye. Ni shemeji yako lakini ukumbuke.
Kumbe. Basi hakikisha tunaonana ili twende sasa tuwahi.
Usiwe na shida. Hakuna upo.
Nipo.
Ah, shemeji. Samahani, tulikuwa na maongezi kidogo. Tumekukalisha peke yako hapa. Samahani kwa hilo.
Usijali shemeji.
Sisi ngoja tuende bwana, isiwe mengi.
Mnawahi?
Kwanza tuwai ni mwaishe huyu.
Basi sawa.
Bwana.
Karibu tena. Ah, we ni mwenyeji bwana, ni nyumbani hapa.
Haya, asante.
Karibu bwana.
Haya.
Haya.
Sawa sawa.
Jamani na
Hey. Angel.
Abe.
Mara hii tena umetoka huko?
Eh.
Unatumia muda gani?
Si tumepita hapa tukakuaga kabisa na rafiki yangu muda ule.
Muda ule. Wewe umetoka hapa sasa hivi?
We baba wewe. Umeanza kuchanganyikiwa ati?
Wewe umetoka na firigogo hapa dakika ngapi zilizopita hapa na mkasema umeenda?
Mtume Yesu na Maria jamani. Mimi huyu.
Angel.
We unaniongopea ati?
Wewe kabisa yani.
Jamani mimi nimepita hapa nikakuaga.
Kwa macho yangu Angel umetoka hapa sasa hivi.
Mimi nimepita hapa muda ule nikwambia ndugu yangu jirani tunaenda kuchota maji ndo tunarudi.
Au humpendi? Wacha tu kutambulisha hapa ndugu.
Jamani firigogo ndo nani?
So umetambulishwa hapa. Firigogo ametoka kutambulisha hapa. Au basi ndio humpendi.
Jamani firigogo sasa ndo nani jamani?
Yaani mimi hapa nikajua labda umechukua ndoo ukaweka pembeni ukafanya mambo yako ndio umerudi. Lakini kwa muda huu najiuliza muda huu mbona umewahi?
Mimi firigogo simjui wala sijawahi kukutana na mtu anaitwa firigogo. Naona wewe umeanza kuchanganyikiwa.
Atakuwa anakufananisha.
Au umenifananisha eti?
Wewe kabisa wewe.
Basi huo na kariri siku nyingine.
Mtoto wa mama Angel hapa jirani hapa wewe Angel wewe.
Na mimi. We baba. Mama makubwa. Makubwa.
Aha. Ah, basi. Mstaajabu ya Musa. Wana Firauni.
Hapa kwanza. Hodi mganga.
Karibuni, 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 karibuni tu. Karibuni, karibuni.
Asante.
Vua viatu, vua viatu. Karibuni tu. Karibuni, karibuni, mmefika kwa mganga mti mkavu. Karibuni vijana.
Asante asante.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni tupo vijana.
Asante. Bwana, sisi tumekuja tuna shida. Na shida yenyewe ni kuhusiana na ndugu yangu huyu.
Sera, sera, sera.
Ana matatizo.
Sera, sera. Sera, sera.
Ndugu yangu ana matatizo sana.
Sera, sera, sera. Leta mkono wako. Sera, sera, sera.
Sera, se, se. Weka huu na uweke hapa. Weka huko. Sera, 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 se, sera, se, se. Sera, sera. Sera, sera, se. Karibuni vijana.
Asante.
Vijana, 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 mna shida kubwa. Yuko wapi mlengwa? Ndo wewe.
Ndo mimi.
Sera, sera. Meua mtu, meua mtu. Sera. Puliza hapa. Puliza hapa. Puliza hapa. Meua mtu. Meua mtu.
Sisi hatujaua.
Hamna, hatujaua.
Meua mtu.
Hamna.
Sisi hatujaua.
Hamna dokta, hatujaua mtu.
Wewe kwenye nyumba unaoishi umeipata mazingira gani?
Nyumba nilinunua.
Ulinunua?
Nilinunua.
Na wewe ulimuuzia?
Alinunua yeye mwenyewe.
Wewe si ndio ulimpeleka?
Mimi sio dalali. Mimi ndo nilimtafutia.
Ndio, ni yeye alinipeleka.
Mimi ndo nilimtafutia.
Wewe ndio ulimpeleka? Umemwingiza matatani mwenzako. Ile nyumba imeua. Yule mdada. Yule mwanamke anayeonekana kwako wamemuua, ameuawa na ndugu yake aliyeuza ile nyumba. Kamuua ili apate urithi peke yake.
Kwa hiyo unatusaidieje?
Kwa hiyo niondoke pale?
Subiri, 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 subiri. Sera, sera, sera. Mnaweza masharti?
Ndio.
Mnaweza masharti?
Ndio, ndio, ndio.
Mnaweza?
Ndio.
Mnaweza?
Tunaweza.
Mnaweza?
Tunaweza.
Sera, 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 sera. Mnaweza masharti, si ndio?
Ndio, tunaweza.
Mnaweza vizuri sana.
Sawa.
Sasa hapa kiapo kwenye hii hapa hivi kwenye mizimu wape kiapo. Mkiondoka hapa uhakikishe uangalie nyuma. Uhakikishe ufanye nini?
Siangalie nyuma.
Uangalie nyuma. Na wewe pia. Sera, sera. Kamata. Sera, sera, sera. Sema enyi mizimu.
Enyi mizimu.
Na hapa.
Na hapa.
Sigeuki nyuma.
Sigeuki nyuma.
Hata nishikwe mgongoni.
Hata nishikwe mgongoni.
Sera, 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 sera. Na wewe hapa. Enyi mizimu.
Enyi mizimu.
Ya miti mikavu.
Ya miti mikavu.
Sigeuki nyuma.
Sitogeuka nyuma.
Hata nishikwe mgongoni.
Hata nishikwe mgongoni.
Sera, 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 sera. Sera, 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 sera. Sera, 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 sera. Mnaweza mkaondoka. Hakikisheni msigeuke nyuma hata siku moja. Nitakuwa nimewasaidia. Kwa Dawa ni hiyo hiyo.
Kwa hiyo dawa tunaiweka wapi?
Uweke mfukoni, uweke wapi, ila hakikisha usigeuke nyuma. Weka mfukoni na wewe weka mfukoni. Weka mfukoni. Weka mfukoni. Sera, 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 sera. Mnaweza mkaondoka. Mnaweza mkaondoka. Mnaweza mkaondoka. Sera, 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 sera.
Kichaa yupo.
Firigogo. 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 Firigogo.
Nani ananiita huyo? Sasa nini sasa? Sasa nimesikia mtu ameniita, unataka kuitika.
Wewe ndio unajifanya unajua kutoa dawa za kuniua mimi. Nakuuliza.
Mganga.
Dokta!
Wewe mganga.
Dokta!
Wewe.
Dokta! Dokta! Nishakuwa baridi.